Oh yes, habari, naitwa Dr. MBILINYI na hii hapa ni MBILINYI Online Academy. Moja ya siri kubwa ambayo nimeiona ni miongoni mwa siri ambayo imekuwa ikipeleka watu katika mafanikio spidi sana, spidi sana au kwa haraka sana katika biashara, inaitwa zindua biashara kwa haraka. Umeona, sasa hivi kumekuwa na njia kadhalika na kadhalika ambazo watu wengi wamekuwa wakiingia nazo, lakini miongoni mwa waandishi wa vitabu ambaye anaitwa Eric Worre alisema miongoni mwa kitu ambacho cha kuzingatia ni strategic. Hii hapa ni mbinu, how you come with marketing. Unaenda vipi kumarket kuhusiana na hizo product zako au kuhusiana na hivyo hicho kitu ambacho nakifanya au kuhusiana na hiyo biashara ambayo unakuwa unaifanya kila siku. Kwa hiyo hichi hapa ni kitu ambacho unatakiwa ukizingatie kwa kina zaidi, inaitwa zindua biashara kwa haraka. Unapokuwa umeanza biashara unatakiwa uzindue, watu waanze kujua ni kitu kipi ambacho unakifanya. Umeona ni jambo lipi ambalo unalifanya, kwa sababu unaweza ukawa una biashara nzuri, una product nzuri, una watu wazuri, lakini pia watu hawajui hawajui. Na ili uweze kupata wateja ambao watakufanikisha, wanahitaji wajue quality pamoja na service ambayo unaitoa. Kwa hiyo kulingana na hivyo nikaamua kuandaa unpopular technique, umeona, ambazo unaweza ukatumia mwisho wa siku ukafanikisha hiyo biashara yako. Moja ya unpopular tunaita alika watu waje ofisini kwako waone bidhaa au waone product zako ambazo unazitoa ndani ya ofisi yako. Umeona? Na hii hapa unaweza ukawaalika watu kwenye lunch, umeona, unaweza ukawaalika watu kwenye evening nani dinner, lakini pia unaweza ukawaalika watu kwa kupitia seminar. Umeona, unaweza ukawaalika watu kwa kupitia email, umeona, vitu mbalimbali, ukafanya meeting za online, umeona, mkaonana. Lakini pia kuna watu wengine ambao waga wanakuwa wana magrupu ya WhatsApp, wana vikao vya familia. Umeona, kwa mfano sisi Wakinga kila mwezi wa 9 lazima turudi nyumbani tukafanye vikao. Lazima tukafanye vikao, lazima tujuane ni wangapi wana ndugu au ni kitu kipi ambacho tunatakiwa tukijadili kwa ajili ya mafanikio. Kwa hiyo tumia vitu kama hivyo, kuna vikao vya familia nini, alika watu pale waje ofisini kwako wajue bidhaa ambazo unazitoa. Unaweza ukawaalika kwa lengo la kuja kukusalimia, lakini wakifika pale wabadilishie topic iwe ni mada kwa ajili ya ofisi yako. Umeona, kuna watu wengine ambao